Maeneo manne yote ya maeneo matatu manne yote ya uwanja na nafikiri yanahitaji maboresho makubwa. Kwanza eneo la ulinzi, eneo la kiungo, eneo la ushambuliaji na eneo la goalkeeping. Aishi Manula amepata majeraha, tuanzie kwenye ile eneo la goalkeeping ambalo Aishi amepata majeraha ambao hatujui atarejea lini kwenye klabu ya Simba. Manake wakati huu ambao hatujui atarejea lini kwenye klabu ya Simba, Simba anahitaji kupata backup ya Aishi Manula. Utapata vipi Aishi backup ya Aishi Manula? Inabidi utafute goalkeeper ambaye ni wa daraja la juu, tofauti na magolikipa ambao wapo. Yupo Ayubu Lekredi ambaye pia anahusishwa, pia anazungumzwa pengine ataondoka. Yupo Hussein Abeli, lakini pia yupo Al Salum ambao ukiangalia magolikipa wote hakuna ambaye ni bora ambaye unasema huyu anaweza kuibeba Simba kwenye eneo la goalkeeping na Simba ikabakia salama. Manake moja ya eneo ambalo wanapaswa kuliboresha kwenye dirisha hili la usajili ni pamoja na eneo la goalkeeping. Wanapaswa kutafuta goalkeeper wa daraja la juu ambaye atakuja kuwasaidia hata kama Aishi Manula atachelewa kurejea, basi wasipate changamoto kwenye hilo eneo, kwa sababu mtu kama Hussein Abel, Al Salum, lakini pia Ayub Lekredi ambaye anahusishwa kuondoka, hata kama atabaki pia bado huoni kwa sio wachezaji ambao wana ile quality ambayo Simba wanatakiwa kuwa nao kwenye eneo la goalkeeping. Ukija eneo la ulinzi, Henock Inonga anahusishwa kuondoka, lakini pia Che Malone yeye ataendelea kusalia kwenye kikosi, lakini bado hao walinzi wawili ni walinzi ambao wana sifa zinazofanana. Wote ni ball players wazuri sana. Wote ni wanapenda kumiliki mpira, wanapenda kusogea kwenye kushambulia. Lakini hii inaiathiri Simba. Angalia magoli mengi ambao wamefungwa Simba msimu huu ni magoli ambayo yametokana na turnover tunasema. Yaani Simba walikuwa wanaenda kushambulia wakanyang'anywa mipira, baada ya kunyang'anywa mipira wamekuja wao kuruhusu bao. Ni kwa sababu timu ikiwa inaenda kushambulia, wachezaji wote wanasogea kwenda mbele, viungo nao wanasogea kwenda kushambulia. Maana yake watu ambao wanabaki kuwa sehemu ya kuilinda timu nyuma wanabaki wale walinzi wawili wakati. Sasa kwa sababu na wao pia wana tabia zinazofanana za kwenda juu kwenda kushambulia zaidi, wote pia wanasogea mbele. Wakishasogea mbele, maana yake tayari hapa nyuma kuna kuwa hakuna mtu ambaye analinda vizuri. Matokeo yake sasa timu inaonekana kuwa na magepo kwenye eneo la nyuma pale ambapo inakuwa haina mpira, ikiwa imeenda kushambulia, ikiwa ishapokonywa mpira. Kwa hiyo wanahitaji kupata mlinzi ambaye ana sifa za tofauti na hawa walinzi wawili. Yaani hata kama ingetokea Henock Inonga angeendelea kubaki kwenye klabu ya Simba na Che Malone akaendelea kubakia, lakini bado alihitajika kupata center back ambaye ana sifa za tofauti na hawa watu wawili. Ukishakuwa na walinzi wawili wakati ambao wote wanapenda kuchezea mpira, wote wanapenda kusogea kwenda kushambulia, wote ni watu ambao wanapenda kucheza na majukwaa tunasema kwa lugha nyingine, kwa maana ile kucheza entertain football. Ukiwa na walinzi wa wakati wote wanacheza aina hii ya mpira inayofanana, ni ngumu sana kupata safu nzuri ya ulinzi. Kwa hiyo lazima wapate mlinzi ambaye ana sifa za tofauti kama ambavyo alikuwepo Joshua Onyango. Unajua kuna wakati Onyango wakati yuko Simba analaumiwa sana, lakini alikuwa anafanya kazi kubwa sana. Angalia magoli ambayo yalikuwa yanazalishwa kutokea kwake, lakini magoli ambayo alikuwa anayookoa kwa kuclear makosa ya watu wengine yalikuwa ni mengi. Kwa hiyo ni eneo lingine la ambalo linapaswa kuboreshwa kwenye eneo la mlinzi wa kati. Eneo la kiungo mkabaji wanatakiwa kupata kiungo mkabaji asilia na sio mtu kama Fabrice Ngoma. Unajua Fabrice Ngoma sio kiungo mkabaji asilia, ila anatumika kwa sababu Simba hawana kiungo mkabaji asilia. Ukimwangalia Mzamiru Yasini ni box to box, Sadio Kanouté pia, huyo Fabrice Ngoma mwenyewe. Mtu ambaye ni kiungo mkabaji asilia kwenye klabu ya Simba ni mlinzi huyu anaitwa Mtanzania yule ambaye ametokea Kenya, kwa alitokea wakati anamsajili alitoka Kenya ndo akaja kuingia kwenye klabu ya Simba, ambaye pia hajapata muda mwingi wa kucheza. Bado naye unaona hajaweza bado hata kwa kiwango chake tu ukiangalia na mahitaji ya Simba vitu vi tofauti. Kwa hiyo unaona ni eneo lingine ambalo anahitaji kuboreshwa, kupatiwa kiungo mkabaji mzuri ambaye atakuwa na uwezo wa kuendana na kasi ya Simba. Kwenye eneo la ushambuliaji tayari ametoka Saido Ntibazonkiza, anapaswa kupata replacement nyingine, lakini pia nafasi ya Luis Miquissone eneo la kwa maana winga wa kushoto na kulia, wanatakiwa kupatikana wachezaji wawili mawinga wazuri ambao watakuwa na uwezo wa kuichezesha vizuri timu kutokea pembeni. Kwingine ni kwenye eneo la ushambuliaji pia wanapaswa pia kupata mshambuliaji mmoja ambaye atakuja kusaidiana na mshambuliaji ambaye yupo ambaye bado anaonekana kuingia taratibu, lakini naamini kwamba akipatiwa mtu mwingine pale kwenye eneo la mbele atakuwa na uwezo wa kumsaidia vizuri na mwisho wa siku timu itaimarika vizuri. Kwa hiyo Simba sio kwamba inahitaji maboresho kwenye eneo moja, Simba inahitaji maboresho kwenye maeneo yote ya uwanja.